Mali ya mamilioni ya pesa imeharibiwa baada ya moto mkubwa kuzuka katika eneo la Casuarina mjini Malindi. Haijabainika kilichosababisha moto huo ambao unaendelea hadi sasa. Mji huo una gari moja tu la kuzima moto. Mwandishi wetu Zomolo Wanje anaarifu zaidi.
Kupata kwa njia iliyo safi kabisa kutoka hapo studio zetu jijini Nairobi, na hapa niko katika mji wa kitalii wa Malindi ambapo kama unavyoona basi moto mkali umeweza kuzuka katika eneo hili na kusambaratisha majumba kadhaa katika eneo hili yakiwemo yale ya kitalii na makazi ya watu binafsi.
Tumepatwa tuna mkasa huu wa moto. Ulipoanza ni kitu kama mwendo wa saa 4, na moto ulitokea mbali huko kwa majirani, na moto huo ukasambaa. Tukajaribu usaidizi lakini tukakosa usaidizi. Kwa vyote vile majirani wote walijaribu pia ili waone vile watatusaidia, lakini ikashindikana kabisa, kwa maana moto ulikuwa ni mkali sana na umesambaa kila mahali.
Moto hujulikani umetoka wapi, kwa sababu ya hii upepo inatoka huko chini ikija huko.
Si wakazi wa eneo hili wanalalamikia hatua ya serikali ya kaunti ya Kilifi kukosa kuwa na zimamoto ambayo ni ya kuaminika katika eneo hili.
Sijakuwa na imani nayo kwa sababu moto huu hasa ulipozuka umezuka mapema, na tumejaribu ili tupate msaada, lakini hatukuona msaada kutokea around saa 4 mpaka imefika hivi saa 6. Saa hizi ndo tunaanza kuona msaada, magari ya zimamoto yanaanza kutokea sasa. Itasaidia vipi?
Mimi naitwa Johari. Hii moto umeanza kama 1 hour hivi kuanzia huko chini ikija, na sasa imefika kiwango imechoma property mingi, not less 10. Usaidizi pia hatukupata any.
Basi maafisa wa usalama wakiwemo polisi wa kawaida na wale wa KDF wameweza kuwasili katika eneo hili ili kuhakikisha kwamba hatua za dharura zinachukuliwa kuhusiana na moto huu. Kutoka hapa kaunti ya Kilifi basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwapasha zaidi kuhusu jinamizi hili la moto katika eneo hili.